Kama kwamba wewe ni binamu yangu au mjomba wangu, lakini usiniangalie sana. Hili zoezi inaonekana leo nimelifaulu. Hey! Umebadilika, umekuwa kama shetani. Ina maana kwamba katika siku zote nilizofanya maajabu ndo leo yananikuta mauzauza. Na kwa taarifa yako, siogopi kitu chochote. Uje tena hapa nikukate masikio hayo. Unakaa unasumbua watu wakati tupo kazini. Ni ujinga gani? Yaani siogopi kitu chochote, ukija nakupiga. Anataka kuleta. Hey! Mimi nilikuwa tu najaribu kufanya kama kwamba wewe ni binamu yangu au mjomba wangu, lakini usiniangalie sana. Kazi zetu kuna wakati zitakuja zitutokee kwenye mapua hivi. Ukawa unaibia ibia watu, alafu mwisho wa siku unaweza ukachomwa hata moto. Hey! Unanifuata mpaka chumbani. Hivi mimi nimekufanyia kosa gani lakini? Mbona tunapenda kufuatiliana kwenye maisha? Ngoja nikamwambie baki hapo hapo. Yaani unasikia bana kaka?
Nini?
Yaani kuna kitoto fulani hivi, hicho kitoto nishaona kama hakijatoka kwenye hii dunia.
Yaani mtoto amefanyaje?
Yaani kitoto hiki nimekikwapua sasa hicho kitoto.
Na hiki kibegi umekitoa wapi? Sasa yaani wewe tumeibia watu wazee, watu vibonge, watu vinini, hatujatishika. Mtoto ana miaka mingapi kwani?
Atakuwa na miaka labda miwili au mmoja.
Sasa
Twende ukapiga hata makofi.
yaani miaka miwili unasumbuliwa mdogo wangu, wewe tumeanza kukaba tuna miaka mingapi?
Sasa mimi kinachokinichanganya kana nitokea hata kama nimelala.
Unajua kuwa
Nikitembea tu kana nitokea, nikifanya hivi kana nitokea. Sasa najiuliza nifanye nini?
wewe twende, mimi nimuone yuko sehemu gani umesema?
Kona hivi kama unaelekea kimara mwisho.
Twende. Mimi sitaki kukusumbue sana. Mimi sitaki hayo mambo.
Angalau umpige hata makofi, yule mtoto anisumbua sana yule.
Twende sasa mimi nimuoneshe kazi.
Twende twende twende. Kitoto hicho inavyoonekana sio kimwanadamu cha kawaida. Mazingira
Wewe umenisumbua sana. Mimi unajua mimi narudi. Yaani unanizungusha sana, mtoto hatumuoni.
hapo mazingira usirudi kaka, usichoke. Haya mambo yana utaratibu wake haya.
Tatizo wa mtoto mdogo wa miaka 1.
Yanaweza yakaja akawa makubwa una na madogo haya.
Wewe tatizo ushavuruga wewe. Hiki kimkopo unasema sijui hela hapo hazitoki nini.
Usikishike, unaweza ukafa kimkoba. Maana
Tunazunguka mitaa mingapi hapa? Mitaa mingapi? Tunamtafuta mtoto mdogo vile.
yaani
Tumeibia wazee hatujakutwa na chochote. Sasa hivi mtoto mdogo anaanza kwa sasa mtoto yuko wapi? Mitaa si ndio hii?
ninachokitaka sasa. Unasikia? Tusiende hivi, twende kama hivi, lakini ninachokitaka hicho kitoto kama tutakiona, uhakikishe unakipiga makofi.
Mimi kama kawaida yangu nimekwambia hawezi kunisumbua mimi vizuri na hivi. Yaani lazima kwanza tupige twende.
Na uchambie hivi. Uchambie kisinisumbue. Mwambie mdogo wangu sitaki kunisumbua.
Kwani yaani alikusumbuaje? Kwamba yeye anakuja ndotoni mtoto mdogo.
Anakuja wakati mwingine anataka kunikaba hivi shingo, anataka kunikata shingo.
Sasa unamvuta na unamkunja.
Hakigonjeki. Yaani kuna siku nilitaka nikinani nikikunje nikikanyage, kikanizidi nguvu. Sema wewe kuna ndevu. Wewe kuna ndevu utakiweza.
Mimi kama hivi navinyosha.
Sasa sikiliza, tunapoenda uende kwa umakini wa hali ya juu.
Kwanza unakifinya.
Maana kinaweza kikakunani kikakufanya
Wewe nionyeshe dogo nikuoneshe. Mimi mdogo wangu sitaki kitu kimkute chochote kibaya.
uwe makini na kile kitoto linaweza likaja likakuta jamu.
Mtoto sasa tukifika nataka unifunge kitambaa alafu nimpige. Nilikuwa nimefunga macho.
Umpige kabisa,
Nataka kabisa au unifunge mikono kwanza nimpige.
umwambie wewe mtoto koma kumsumbua mdogo wangu, sawa?
Yaani mtoto mdogo nimpige sijafunga hata kamba, sitakuwa onevu. Yaani maonevu kabisa kijinsia hapo.
Nasikia kama harufu ya hicho kitoto, nishaanza kunusa harufu.
Wapi wewe wapi?
Twende tu, twende taratibu, lakini jitahidi kukipiga.
Mimi nimekwambia na yani ni show show. Mimi tunafika unanifunga kamba alafu nampiga. Nikiwa hivi hivi nitakuwa kunyanyasa watoto.
Nasikia kama harufu yake kwa mbali.
Wewe ngoja.
Unasikia?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre
Unasikia?
Na yule
jour.
Kuna kitu unasikia eh?
Ni kile.
Kile pale.
Mtoto mdogo amevaa vizuri vile afu anakusumbua.
Kile kile unachokiona kile kile.
Kile unakipa pipi afu unakibutua.
Sasa sikiliza, nacho kwa ukitaka mimi kisinisumbue.
Yaani yule mtoto mbona sio mchawi lakini.
Maana kile kitoto kinaweza kikawa kisikii. Ukishike na masikio hivi unanyonga.
Ili wewe nasikika, yani naongeza sauti.
Unakifinya.
Maana unaweza kuta sauti ipo chini afu unaiongeza, una adjust.
Kisinisumbue tena. Na hivi vilivyopo kwenye begi kama utakikunguta vizuri tutavigawana, sawa?
Watu wanasema hivi. Ila yule mtoto mbona kabisa mlokole.
Kampige, sawa? Nenda kampige, kampige sasa.
Wewe ngoja nikuoneshe. Niambie nipige pigo gani?
Kampige.
Kwa sababu mimi si unajua mapigo yangu nilikuwa nakupiga hivyo kwa mtoto.
Enda kule. Pige.
Sema nianze na nini? Nianze na kofi au nianze kwanza nikifinya kwanza nikiongeze sauti.
Ongeza na zile pigo kama za mandonga.
Kama mchawi, sije ikanitokea. Unajua mimi
Sema kile kitoto wanasema kinaweza kikageuza jinsia. Uende vizuri, usije kageuka mwanamke.
kwa nini nimeziba?
Uende kwa umakini wa hali ya juu. Watu wanakijua.
Wewe sikia, wewe usinitishe. Yaani mimi mikwala yote, unajua mimi nimekuwahi kuona jua. Mikwala masuala ya jinsia na nini, mimi yule mtoto nampiga.
Nenda kakipige.
Ili begi sasa weka nalo. Nikishampiga nimuoneshe adabu. Hawezi kutesa yule mtoto yule.
Kanyaga leo, nenda nenda.
Mbona kama anataka kuna nini? Ngoja.
Kakipige. Uvue au uvue viatu kipige na viatu. Ukiona kama kinakuzidi nguvu. Uvue viatu kitandike na viatu.
Mbona kama kinataka kuruka?
Kina ninyima amani kwenye maisha wakati mimi ni mtafutaji.
Au twende wote. Si kama ila mimi siwezi kukupa. Mimi ni kaka yako.
Kumkwapua mtu si kazi kama kazi zingine.
Sisi tumekuwa watu wengi, wazee, wajane. Mtoto wa mwaka mmoja tunamkwapua anatusumbua.
Kampige vibaya.
Sasa ngoja huyu mtoto nikupigia ndala kwanza. Kimpiga ngumi nitambomoa.
Hapo anasemaga hakuna uchawi kwenye viatu, kwenye ndara. Kalipigia hilo hilo ndara.
Alafu kama ni uchawi, si nigeuze shati.
Usigeuze shati. Sema yebo yebo.
Nigeuze. Hii nampigia huko.
Ishike kwa hivi. Ukiona hivi ukimpiga haliumii, ishike kwa hivi. Ukiona hivi haumii, ivaa hivi, ivaa hivi, fanya hivi kama ulivyokuwa umeivaa.
Sawa.
Alafu unatandika, unatandika.
Yaani una mbinu nyingi. Sasa hii kwa kuwa ngoja niende tukapiga na kanyosha. Aka.
Inyoshe hivyo hivyo.
Sawa, nikipiga kelele uje.
Nikipiga kelele ukipiga kelele nakuja kusaidia.
Wewe sio, yaani wewe sio upige kelele, mimi ndo nikipiga kelele uje wewe.
Hata mimi nikipiga kelele yawezekana kikakuzunguka kikaja huku kwangu.
Wewe ukipiga kelele itabidi ujiongeze huko. Wewe nakwambia. Haka. Haka, sasa haka ulikuwa unataka tugeuze ndala kabisa haka. Huyu ugeuzi. Mdogo. Kwa unajikuta mjanja ya mwanaume, watu wanachukua vibegi unatokea. Alafu sasa unajikuta mpole. Yaani mtu akikuona mbaya anajua kabisa wewe kabisa. Mbona alikufundisha uchawi? Kuna mafundisho hata ya dini, unaenda kusoma Qur'ani. Jamani. Unaanza kutusumbua sisi, unatusumbua sisi wanaume. Hivi unaniona mimi? Yaani unajifikiria. Unamsumbua mdogo wangu, unajikuta mjanja. Kwa kuwa sisi tuna ndevu tunaogopa, tunakuogopa. Sasa nataka nikuoneshe. Mimi nageuza ili nikupige vizuri. Nataka nipige hapa. Yule mtoto ni jini.
Hivi ndo wanakuwa.
Yaani jini kabisa. Sasa kwa nini unakaba watoto wadogo? Ukiona watu wakubwa wanapita hizi njia, wanapita kule, wanapita mitaa tu wanatujua sisi. Unaniaibisha. Mtoto anarusha ngumi anapotea.
Yaani hii itakuwa ndio inasikia dunia na mambo, kwa sababu mimi niliona kanaweka hela humo, lakini cha maajabu kila ninapofukunywa hela sizioni, kila ninapofukunywa sizioni.
Hapo hela. Jamani, jamani huyu mtoto. Sasa
Vipi?
shwari.
Sasa vipi, tunakula nini? Maisha ni magumu hapa, mna unga nini?
Kwa kweli mke wangu imekuwa changamoto sana. Sasa hivi tangu nifukuzwe kazi, yani kama wewe mwenyewe unaona. Hali ngumu kupata unga hata robo tu nimeshindwa. Hamna kazi, sehemu hadi mjuano da. Yani
Changamoto ile ya kusuka yenyewe umekosa hadi hela ya kula, tunakaa njaa.
kwa kweli itakuwa kazi sana. Nafikiria sio kwamba mimi sipendi pendeza.
Yaani kila siku una hela nini? Au bora basi hata nikadange au.
Udange. Sasa unadanga wapi hapa?
Hata kwa marafiki zako.
Yupi? Yupi? Rashidi au Chance?
Chance.
Afu kweli.
Ngoja, na namba yake hapa. Ngoja nimuulize kama yupo. Chansi. Vipi, upo nyumbani? Upo? Okay, mke wako yupo? Ametoka. Sasa nakuja na wife. Nakuja sasa hivi hapa. Poa. Sasa sikia. Ya, twende tu, twende yupo Chance. Twende. Sasa hivi yani tusipoteze hata muda.
Sasa wewe ni taila. Hiyo issue haikupaswa uipige hivyo. Tatizo lako unagangamala sana, unagangamala. Ah. Bwana unazingua bwana. Na nyie, wewe unasikia? Ah, hebu subiri kwanza.
Shikamoo, shikamoo. Sasa hizi.
Ah, salama bwana. Vipi ndugu yangu?
Safi sasa za siku. Kama maisha yamekubali kubali.
Ah, safi bwana.
Wewe ulikuwa mweusi wewe.
Wife, unajua wife nini ananijali, anipetipeti maharage kachori nini.
Wife. Ah, I see. Sasa kama tulivyoongea kwenye simu.
Sijamsemea shemeji yangu. Shalom.
Shem, shalom. Sasa hizi.
Shalom shemeji. Ah, salama tu.
Kwema.
Kwema.
Hiyo ni shemeji yako nini?
Shemeji.
Unaanza kuongea naye tu, yani hamna shida tu.
Naweza kuongea naye kweli.
Unaongea naye na nini? Kwa hiyo mimi nimemleta uongee naye kwanza.
Mm. Aha.
Uongee naye kama ataongea mtamaliza juu kwa juu.
Eh.
Unajua wewe ni mtu mzima unajielewa, nimekuelewa.
Okay. Ndio kabisa.
Yani sasa nimekuletea tu na nili, yani kama nini.
Ndio. Ah, shemeji.
Kwa mimi nitakuja.
Na ulibahatisha? Ah, ulibahatisha?
Nibahatisha.
Ah! Chombo.
Nibahatisha. Hey, wewe. Nakuja, nitakuja baadaye mke wangu, sawa?
Haya, kwaheri.
Haya.
Haya.
Ah, shemeji.
Shem.
Ah, karibu shemeji.
Asante.
Ah, shemeji. Shemeji. Niambie shemeji.
Safi, mnaendeleaje hapa?
Ah, salama tu. Uko vipi nyumbani?
Kwema kiasi chake.
Ah, shacha pombe.
Anaachaje basi, anaachia wapi yule?
Mlevi? Ah, aje. Eh.
Hawezi kuacha. Bado bado.
Ah, kagangamala, amegangamala yule kimwana.
Tunajitahidi kumwambia. Yaani acha kabisa ndo kama hivyo yani amegangamana.
I say. Ah, niambie sasa shemeji. Mhm.
Sasa hapa nimekuja.
Mm.
Ah, shemu huyo.
Niambie shemeji.
Safi tu sasa hizi.
Njema tu. Shalom shemeji.
Ah, Shalom wapi? Hivi nataka nikwambie kitu. Hivi ilikuwaje ukaolewa na yule mwanaume? Na unajua yupo wapi sasa hivi?
Ananipenda, nampenda, ndio maana tukaoana. Kuhusu yuko wapi? Tangu nilivyotoka asubuhi nilimwacha nyumbani, kwa sasa hivi sijui.
Hivi unaamini kweli anakupenda yule?
Ya, naamini ananipenda.
Ah, yule mtu, yule mwanaume mbaya sana wewe. Muone vile yule mbaya. Wewe unajua mimi ngoja nikwambie. Yule nimeishi naye sana, nilikuwa nasoma naye. Yule mwanaume anachepuka. Yule ni mbaya yule. Yaani yule anaweza kukuchekea ukiwa naye. Si unaona anavyotabasamu kwa naye? Ile tabasamu moyoni sio kabisa, ana roho mbaya yule mashemu. Mimi unajua ni hayuko hivyo.
Lakini mbona hayuko hivyo? Hayupo hivyo, mbona nimeishi naye sijamuona kama yupo hivyo.
Wewe na kwa mimi nakushauri. Mi sio mtu mbaya. Yaani mimi ni jirani ambaye ni mzuri. Mimi nakushauri tu, utaamua wewe mwenyewe usuke au unyoe, lakini yule sio mwanaume. Yaani yule umepoteza tu. Ni vile tu yule ni mwigizaji, alishia kufika hadi Marekani kwa kuigiza. Kafika kule. Anaweza kuwa anakufanyia hivyo, yeye anajua yupo ndani ya script. Oho, mimi nakushauri tu, mimi ni mtu mzuri. Sasa leo kwa macho yangu mawili nimemshuhudia yuko ameingia hivi ni wakulala na mke wangu yule.
Mke wako?
Mungu mume wako yupo na mke wangu.
Mme wangu mimi yupo na mke wako? Yaani mke wako wewe yupo na mme wangu mimi.
Ndio.
Wako wapi?
Shem, kama una 5,000 hapo nisaidie, alafu nikwambie wako wapi. Nakupeleka.
Unanipeleka kweli?
Nakupeleka kabisa ili wa haki ya Mungu nakupeleka.
Na tusipowakuta twende.
Twende tu, yani nakupeleka hapo. Ndio. Yaani mume wako yule, yani yule kikashika.
Je, hapa twende unipeleke walipo. Twende.
Kumbe una hela.
Twende unipeleke walipo.
Hapo huko nyumbani kwako.
Wako waga pia na michepuko.
Mm.
Michepuko mingi.
Kumbe.
Ashaacha lakini. Mama yule jirani yako Mama John unamjua?
Sijajua. Sio ndo rafiki yake, labda unajua. Majoni.
Mama John mtu wake yule.
Mm.
Mama Adamu yule mtoto yule ni wa mmeo.
Wa moto. Mm. Mm.
Lakini kabla hajakuoa wewe. Yaani yote haya yametokea bado hajakuoa.
Sasa hivi anaweza kuwa ametulia kweli.
Haya.
Ana mambo mengi huyu bado.
Sasa hivi ana mambo mengi.
Unaona? Mm.
Lakini anajitahidi kukutunza.
Mm.
Naona unavyonawiri nini.
Wapi?
Unakumbuka hivyo kama mweusi. Shemeji, unakumbuka?
Mm.
Leo toa nyama ntole kule.
Mm.
Unakumbuka ilivyokuwa?
Oh.
Kwenye mananasi.
Ah. Shem na wewe.
Ushas. Shemeji.
Mm.
Ana shida, mmeo hana hela. Yaani najua tu kakuleta hapo upate hela.
Yaani utakula tu jakula nini?
Ana shida. Anakununulia kanini aka kanakuniga. Hana hela mmeo.
Mm.
Kweli? Wewe basi unakuja kwangu nini? Yule hana hela, sawa?
Mm.
Unajua sometimes shemeji, mimi na wewe. Yaani lolote linaweza likatokea lakini asijue.
Mm.
Unajua tena mke wangu naye ni mtu wa shalom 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 shalom. Umeona? Kila siku anakaa kwenye kwaya mpaka saa 2 usiku, mimi nakuwa mwenyewe hapa. Umeona? Kwa hiyo wakati yupo kwenye kwaya na shalom zake, sisi tuna shalom zetu. Sawa?
Shemeji una mambo wewe.
Lakini naona aibu kusema haya maneno.
Ah.
Kwa hiyo sasa.
Mm.
Na hii chanjo yako kubwa hii kubwa kwenye ngozi. Kwa sema
Safi tu.
kwa tu ndani.
Mhm.
Ndani. Au. Ndani sasa.
Eh.
Nipo serious sasa hivi.
Mkeo vipi? Kutukuta.
Mke wangu.
Mm.
Nishakwambia nenda kwenye kwaya yule.
Ah.
Kwa hiyo kurudi mpaka saa 2 usiku mpaka na wasiwasi. Sijui natoka na kwaya master.
Waelewekaji wale.
Najua watu bwana. Kwa hiyo hata hawezi kufanya chochote.
Ah, sawa.
Kwa hiyo tena ndani. Sio hata mume wako akupe hela ya kusuka. Wewe ni msabato kwani? Sio msabato, unaona kana unaona sasa. Mtu akikuona anaona msabato. Sawa. Kwa twende. Haya, leo
Haya.
Sasa twende ndani. Unajua Mathayo,
Hawa hapa. Mimi nilikwambiaje? Unaona Mathayo
waraka wa Peter. Naam.
Mume wangu, nini kinaendelea hapa?
wao wanataka
Unajua nipo hapa sababu shalom shalom kwanza na mimi mke wangu.
Shalom, nini kinaendelea hapa?
Najaribu kumfundisha neno lile alilonifundisha jana.
neno
Ndio.
Waraka kwa Wakorinto.
Kuna nini kwani?
We, umeniambia mume wangu na mke wako wanafanya nini? Na hapa
Kumbe huyu ndio kakwambia.
kaniambia
hivi mke wangu wewe tuliongeaje sasa?
Huyu mchonganishi.
Wewe hivi wewe si mlikuwa mnataka mwingie ndani nyie?
Kuhusu nini?
Nimeona kabisa unamshika mkono unampiga busu hapo.
Mimi nani ananielezea neno?
Unamsikiliza huyu.
Sasa
Kwanza naomba unipe hela yangu nilokupa ya maji. Naomba nirudishie.
ile siku ushanipa.
Mke wangu umempa 5,000 yangu ya mboga, nilikupa kwa mboga.
Naomba nirudishie hela yangu. Ndio mume wangu, tulia kwanza. Nipe hela yangu bwana, nipe hela yangu.
Basi na hata 1000.
Unamsikiliza huyu mzee lomolomo huyu.
Toka hapa. Yaani unataka kunichonganisha na mume wangu kweli?
Wewe msikwambia sasa.
Mume wangu na shemeji yangu.
Yaani mimi mtamani mwanamke wake,
Jamani.
Hivi unajua
kamtoa kijijini, sikia, kamtoa kijijini kama mweusi, mimi nani namtamani.
Mke wangu wewe ni kwa wewe mbona mjengia ndani wewe siku sasa umeharibu mipango. Wewe unamtaka mke wangu wewe.
Hebu mimi simtaki mke wako.
yaani
Wewe unamtaka mke wangu huyu.
Mimi mke wangu mzuri.
wewe kumbe ulikuwa umemleta mke wako hapa.
Huyu alikuwa anamtaka tangu namuoa. Wewe huyu.
Wewe mke wako mweusi hivyo nimtoa, nimtaka mimi.
Sasa wewe usema unataka Black Beauty.
Kibaki buta nini? Mimi wangu huyu hapa maji ya kunde yananitosha basi.
Wewe nakwambia hivi, huyu anamtaka mke wangu. Mke wangu huyu anakutaka.
Eti mimi nakutaka wewe.
Mimi
Hakutaki.
Hapana, anaelezea neno.
Tulikuwa tunaongea nini hapa?
Jamani.
mume wangu ananipenda mimi, hampendi mwanamke yoyote yule.
Nilikuwa na
Jamani.
Nampenda sana mume wangu, usirudie tena,
Huyu
usirudie kunichonganisha.
usirudie. Naomba usirudie, mume wangu nampenda sana. Tumeelewana?
dunia imeisha.
Nyie wapangaji, Wewe mpanga ajabu toka nje basi. Mnajifungia ndani na hata kodi hamtoi. Toka nje nikuone hata nani Mungu naye akuone.
Vipi mzee? Nishakulipa kodi yako au?
Mnilipa kodi hujanilipa hiyo haihusiani kwenye hii mada. Nataka tukutane nacho kwenye kilinge.
Nataka utoboe milango mzee.
Na wewe mwenzie piga mziki tu kama mnatoaga kodi. Toka nje huko.
Na mzee.
Nataka tukutane kwenye kilinge chetu pia tuna mambo ya kuzungumza. Fanya haraka. Mimi sirudi yake.
Lakini mzee.
Afande, za siku nyingi.
Ah, vipi? Kama kawaida.
Ase umepotea, umeadimika ase.
Nimepotea wapi? Mimi nipo bana. Si unajua mambo ya kambi.
Inaonekana mnakuwa busy sana.
Ah, ndo hivyo bana, mambo ya serikali si unajua?
Aise. Sasa unaelekea wapi?
Ah, naelekea pale kati kuna jamaa wangu naenda kumwangalia mara moja.
Ai, bora usiende na kuibia tu siri.
Kwa nini?
Usiende.
Kwa nini?
Unatafutwa kama asali, yani anakusaka.
Na nani tena?
Baba mwenye nyumba yule.
Shida nini?
Kosa gani wewe unakaa kwenye chumba ambacho ulipi kodi? Yaani pale ana kikao na wenye kodi wote. Natafuta kuni huko.
Kaka, mbona nishalipa kodi mimi? Nimelipa kodi ya mwaka mzima pale.
Hapa ndio umelipa. Ulikuwa ushalipa.
Nishalipa mwaka mzima.
Sasa mbona anakuulizia sana? Yaani anakuulizia ila mkataba si unao lakini.
Itakuwa na sababu nyingine sasa. Nishalipa kodi mwaka mzima. Sidai kodi pale mimi.
Sasa mkataba uko wapi?
Ah, mkataba hakunipa.
Yule mzee unatoa keshi. Chwa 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 chwa. 82,500 unampa bila mkataba. Una akili.
Akili zipo.
Yaani mtasumbuana yule mzee. Kwanza sasa hivi hana hata hela na anataka ya kulewa.
Sikiliza. Mimi sitaki kusumbuana na yule mzee kwanza.
Ndio mnaenda kusumbuana kwa sababu wewe
Sikiliza, kwa sababu gani? Kwa sababu namjua tabia zake, mlevi mlevi. Kwa hiyo cha kufanya, mimi nataka nikachukue vitu vyangu. Kwa sababu mimi pale kambini pale kuna quarters pale. Kuna vyumba kibao pale nakaa kule.
vya kupanga. Kwa hiyo huko kambi kuna vyumba kumbe.
Vyumba kwa ajili ya askari, sio kwa ajili ya raia, ni askari.
Nitaka labda nije kupanga.
Ah, hapana hapana. Wewe endelea tu kukaa na huyo mzee wako mnaweza. Wewe kama unataka kufuga fuga.
Unafuga pale.
Mimi naenda kuchukua vitu vyangu narudi.
Da, sawa.
Wewe kama unataka na wewe kukichukua kile chumba wewe chukua.
Ngoja mimi nilikuwa natafuta kuni huku, ngoja niangalie angalie ila sitavuka kambini kwenu.
Ah, wewe endelea kutafuta kuni, mimi ngoja nifike pale kwa huyo mzee kwanza nikachukue vitu vyangu.
Basi sawa afande, tutaonana.
Haina shida.
Haya. Nimekupata. Ila kwa nimekupata, ngoja tuende.
Tapu.
Hey!
We toka nje wewe, sio kwamba mwe, toka huko nje.
Nani? Usiwe mlinzi shirikishi wewe. Kumbe wewe. Shikamoo mzee.
Mara hebu kawaita wenzio kwetu na mazungumzo hapa, unaona wenzio hapa.
Tena.
Fanya haraka sasa, unajua mimi sitaki kuzungumza mara mbili.
Wewe mzee bwana, wewe bwana. Hey.
Kodi ya mlipi mnakuwa mnakaa kaa tu hapa, ona uwanja mchafu.
Mbona katokea kanako?
Wala vipi?
Chali. Aya, wewe unazingua mwanangu.
Kama kaa.
Kwanza umetorokaje pale? Maana yule mzee ametaa tiengo, kakaa nyuzi 90, kakaa nyuzi 30, kakaa juu, kakaa chini.
Sikiliza sasa mimi na akili zaidi kuliko hata wewe.
Umefanyaje pale?
Nimefanyaje? Kama kawaida yangu.
Ila wewe mtu mbaya sana. Yaani wewe ingekuwa tunaiba kuku wetu, tungeiba kuku wengi sana.
Kama kawaida yangu. Kama kawaida yangu.
Kwa sababu yule mzee alivyokuwa amebana pale. Sasa swala la kodi inakuwaje? Maana mimi sina hata 50 hapa. Yaani
Kwa hiyo inakuwaje?
sijui, jana tu nimewakimbia watu wataka pale. Kaja wa umeme nimemkimbia kona kona. Leo mzee sijui yule mzee analewa sana.
Unasikia? Unasikia yule mzee? Kwanza yule mzee unajua mimi nimempa nani? Hela ya miezi mitatu.
Nini?
Nashangaa yaani miezi bado haijaisha. Unasikia sasa? Alafu tena bado ananidai. Unasema
Ile mzee.
Wewe hela ulitoa wapi? Maana wewe mwenyewe kwanza ile hela kunipa. Alafu sasa hivi umelipa kodi miezi mitatu.
Nani? Sasa kodi na deni hivi nani?
Kwa hiyo deni langu kwa inakuwaje?
Ah, sikiliza basi, usinikunje basi.
Sasa kumbe ulimpa, yaani kumbe ulimpa miezi mitatu alafu mimi hujanilipa hela yangu.
Sikiliza basi.
Mimi nadhani hiyo 500 yako singenunua hata dagaa pale nyumbani.
Ngoja, sikumpa basi, sikumpa.
Na kumpa.
Ngoja nikudanganye, sikumpa.
Mimi nijua umempa.
Ndo nakudanganya sasa, sijampa, umeona nakudanganya hapa.
Unasema yani basi wewe unapigwa.
Sikiza, nakudanganya bwana. Sikumpa bwana, unaona?
Ehe. Kwa hiyo kama hujampa hapo sawa.
Ehe, ila nakudanganya sikumpa.
Maana ungekuwa umempa, yani ningekupiga sana.
Hebu ngoja tuachane na hayo. Ehe, vipi?
Sio rahisi. Kwa hiyo kwanza sikia, yule demu niliyokutuma ilikuwaje? Maana nikwambia kabisa mpelekee hela. Nasikia ulipunguza hela.
Tuachane na mambo ya demu. Vipi ile issue ya nani ya ile kazi?
Kwa ile kazi bado, kwa sababu ile kazi wamesema wanataka watu ambao wana akili timamu. Sisi
Mwanangu umeniita ujue hapa, au sio bwana?
mimi
Umeniita hapa kwa ajili ya hiyo kazi. Unajua mimi nimekimbia yule mzee, sawa?
mwenyewe nimemkimbia uje huku tuyajenge, tujenge masuala ya nchi. Unajua sisi ni taifa la kesho na kesho kutwa.
Wewe naye miayusho kweli yani. Ndio maana nani ule jamaa yule akwambia yani wewe muda mwingine unakuwa kama nani chenga yani.
Sikia kwanza, yule short naye inakuwaje? Unajua short naye amekaa pale hivi kodi anatoa wapi? Mbona kanalipa kale kajamaa? Afu kafupi hapa.
Eti kale unasikia yule jamaa ana sketi kama mwanajeshi eti kweli?
Yaani kanatembea. Kale hamna.
Au ndo utani tu.
Kale kadogo tu kadogo li. Utani na jeshi. Alafu sisi jeshi anaitania sana. Yaani mtu anakuwaje mwanajeshi yule? Hivi yule sisi wenye nguvu kama mimi unaona.
Sasa yule toka jeshini yule anaizalilisha sasa jeshi.
Kama wewe unaona una ndevu, unakuwa sio mwanajeshi.
Nani?
Si matumizi mabaya sasa ya ndevu. Unaona umefuga nywele. Yaani patuka wanajeshi tunachukua watu kama sisi.
Hivi nyinyi mbona hamtaki kutoka toka huko ndani?
Yule mzee umeona?
Twende tu, twende.
Ah, sikiliza ngoja.
Tutaongea naye.
Eh? Au mnachimba madini huko?
Tunakuja. Twende tukaongee naye.
Nayo umezingua yani bwana, hata tungeenda kule bwana. Twende.
Sasa na wewe hizo nguo.
Wewe si ndio 300. Mimi nitabidi nikabadilishe sasa.
Wewe mzee unasumbuana sana bana.
Sasa hivi
Kata.
Naona sigara zenu.
Sasa unashinda hata kunidaka bwana.
Sasa ni mdaka mshale huyo.
Mfanyeni haraka bwana, tuna mambo ya kuzungumza. Haya.
Mimi nishaolewa.
Tuna mada kuu hapa. Ni kodi. Yaani hapa nimewaita kwa ajili ya kodi. Mnalala tu ndani humu kama mshajenga mwenyewe. Nyumba zenu hizi. Haya, wewe umelipa nini?
50,000.
Eh?
50,000.
Umelipa 50,000. Wewe
35,000.
35,000 ndio chumba kile kule. Na ufagii, si wewe una matatizo gani wewe?
Kile cha.
20,000.
20,000. Unaona sasa bei yenyewe 20,000. Sio ndio wewe naambia utamalizia wiki hii. Nakusubiria. Na wewe
Nani mimi?
Bumunda, na nakuuliza wewe.
Ai bwana. 50,000.
Eh?
50,000.
Pale mtumishi pale. Eh, nakuuliza wewe hapo. Umelipa lini?
Sasa nimemaliza mzee.
Ah, wewe ndio umemaliza kweli. Sasa mimi nitawatia mabanzi. Yaani mimi waga nikiwa nazungumza sipendi kuchokoza chokoza. Mnanichokonoa. Tawatia mabanzi.
Unaona wanacheza Paulo.
Haya. Tunaanza. Wewe ulotoa 50,000 umepika nini leo?
Sijapika kitu mzee.
Eh?
Sijapika mzee.
Mtoto mzuri hivyo unashindwa, unakuwa unashindwa hata kupika hata nani.
Unaona mimi
Hujapika unasema ufanyeje?
Sijapika.
Unakulaga nini mawe yao? Hujapika wewe tutazungumza. Si ndio chumba kile pale si cha pili kile. Azungumza. Wewe
sijapika.
sasa utakula nini?
Kiapo.
Eh?
Kiapo.
Takufukuza humu ndani humu. Wewe naulizwa umepika nini leo?
Haya, mwambie.
Bora
Mimi napika wali. Napika wali.
Umepika wali.
Si nikufanya utanianda, utazungumza, utafanya mpango niletee hata nani sahani moja, sawa? Wenda kupunguzia hata ile nani wako unalipa shilingi ngapi? 20,000. Achana na ile nanili ile 20,000 uliotoa, si ndivyo? Uleta ubwabwa. Wewe
Ah, mzee bwana, hii.
Wewe vipi?
umepika nini?
Nimepika makande mzee.
Umepika nini?
Nimepika makande mzee.
Kande, hii nyumba ya kupika makande umekuwa wapi? Eh? Hiyo 20,000 nimekuongezea over. Sawa, utakuwa unatoa 50.
Mzee.
Aya, wewe umepika nini leo? Eh?
Nani? Magimbi nasema.
Umepika magimbi?
Magimbi nasema.
Mnakuwaga wagumu wagumu. Sasa mavyakula gani na lini unakuwa unakula kwenye nyumba yangu? Kwanza zinakudai hela umeme. Au so wewe kweli? Haya, kwa nini upike magimbi ndio nachouliza? Sasa hivi nakupandishia bei. Kwa nini upike gimbi kwenye nyumba yangu ndio nachokuuliza? Eh?
Poa, mnacheka mnajua mimi nani?
Eh?
Eh? Mnajua mimi nani? Eh? Mnajua mimi mwanajeshi?
Nakuja. Ngoja kalete kodi. Nakuja.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non. C'est-à-dire, j'ai du mal à imaginer ce genre de truc. Eh? Eh? J'ai même pas fini.
Mimi sinasimama mwisho.
Naanza na yupi kweli?
Au sisimame?
Yaani anza na misha kidogo tu ili upate
Tukiwa tunacheka utashuka hapo nani kwanza. Wa. Wow. Nyie mnamcheka nani? Hivi hamjui kama mimi ni mwanajeshi au? Eh?
Yaani akaze sura.
Bora kwa si bado tunazidi kucheka. Ah. Unatoa sasa Na kwa mleta sahau sio?
Naona mnaleta dharau.
Nataka bini.
Nauliza mnacheka. Hamna bwana, ndo tunaanza kuzuga sasa, kila mtu anaondoka kivyake. Ushaelewa? Ila usicheke, yani kaza sura nuna.
Sawa, kosa la kwanza. Mtu anarudia mara saba.
Kwa kaza. Ehe, haya.
Bani?
Kule shule kule.
Yake.
Wewe tuongee kama ina rekodi bwana. Sasa hivi unafanya kazi.
Inaenda. Hii imeenda.
Haya. Alishasema utakula kiapo.
Anzia kwa Neema.
Utakula kiapo? Kiapo ndo chakula gani hicho? Utaniletea kidogo na mimi nionje. Haya.
Action.
Eh? Ah. Japika cho wewe tutazungumza.
Najua mimi nani? Eh, mnacheka cheka nini? Najua mimi nani lakini? Yes, bado mtakuwa mnacheka.
Eh, hapo ndo utatoa.
Mnacheka cheka nini? Mnajua mimi nani lakini?
Ah, unacheka cheka nini? Unajua mimi nani? Au hamjui kama mimi ni mwanajeshi nini? Unatoa. Unatoa chuma. Eh, rudia tena. Hapo toe kabisa na chuma. Arudi hapo ndo umekaa.
Hayo tayari. Tayari.
Bado.
Bado zoezi la mwisho.
Bado hili. Aha, ondoka ndio unashuka.
Mnajua mimi nani? Mnacheka cheka nini? Eh? Mnajua mimi nani?
Ah, usirudie tena.
Ah.
Yaani mnacheka cheka nini sasa?
Anaongea.
Mnajua mimi nani?
Ongea mara moja.
Hamjui kama mimi ni mwanajeshi? Unatoa.
Kumbe maneno matatu.
Sasa sio magumu.
Sema magumu.
Utazoea tu. Wewe unakuja kila mtu.
Mnajua mimi nani?
Eh?
Mnacheka cheka nini? Eh? Mnajua mimi nani?
Usirudie tena. Unajua mimi nani?
Ah.
Yaani mnacheka cheka nini sasa? Hivi unajua mimi nani? Hamjui kama mimi ni mwanajeshi? Chuma. Tunatawanyika basi na kumaliza. Kidogo tu. Ah.
Mnajua?
Toa sauti, yani usiogope.
Mnajua mimi nani?
Hivi mnajua mimi nani?
Mnajua mimi nani? Hamjui kama mimi mwanajeshi au?
Hem, rudia tena. Hiyo kidogo ulipatie. Lakini haya. Haya, tu hapo. Haya,
Mnajua mimi nani? Hamjui kama mimi mwanajeshi?
Mimi naenda nini bwana? Ya kama hii.
Hapo fresh.
Lakini yani sauti usi nani usibanie banie. Yaani toa, yani toa.
Ah, mimi naba.
Toa sauti.
Mnajua mimi nani?
Yaani wewe unaiedit sauti, unaiigizia.
Isiwe yaani mtu yaani sio ya kuigizia, ya kawaida tu.
Yaani wewe kama kweli panic. Hivi umeona mimi ninavyotoa sauti yangu?
Eh.
Wewe mwanangu vipi wewe? Hivi unajua mimi nani? Umeona? Hivi hivi unavyoongea hivi. Sio.
Sijapika mzee.
Mtoto mzuri hivyo unashindwa, unakuwa unashindwa hata kupika hata nani.
Unaona mimi
Hujapika unasema ufanyeje?
Sijapika.
Unakulaga nini mawe hao? Hujapika wewe tutazungumza. Si ndio chumba kile pale si cha pili kile. Azungumza. Wewe
sijapika.
sasa utakula nini?
Kiapo.
Ha?
Kiapo.
Takufukuza humu ndani humu. Wewe naulizwa umepika nini leo?
Haya, mwambie.
Bora
Nimepika wali. Nimepika wali.
umepika wali. Basi nikufanya utanianda, tutazungumza. Utafanya mpango niletee hata nani sahani moja sawa? Wenda kupunguzia hata ile nani wako unalipa shilingi ngapi? 20,000. Achana na ile nanili ile 20,000 uliotoa, si ndivyo? Uleta ubwabwa. Wewe
Ah, mzee bwana hii.
Wewe vipi?
umepika nini?
Mimi nimepika makande mzee.
Umepika nini?
Nimepika makande mzee.
Kande. Hii nyumba ya kupika makande umekuwa wapi? Eh? Hiyo 20,000 nimekuongezea ofa. Sawa, utakuwa unatoa 50.
Mzee.
Aya, wewe umepika nini leo? Eh?
Nani? Magimbi.
Umepika magimbi.
Magimbi na
Mnakuwaga wagumu wagumu. Sasa mavyakula gani na lini unakuwa unakula kwenye nyumba yangu? Kwanza zinakudai la umeme. Au so wewe kweli? Haya, kwa nini upike magimbi ndio nachouliza? Sasa hivi nakupandishia bei. Kwa nini upike gimbi kwenye nyumba yangu ndio nachokuuliza?
Poa, mnacheka, mnajua mimi nani?
Eh?
Eh, mnajua mimi nani? Eh? Mnajua mimi mwanajeshi?
Nakuja. Ngoja kalete kodi. Nakuja.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. J'ai du mal à imaginer ce genre de truc. Hein? Hein? J'ai même pas fini.
Mimi sinasimama mwisho.
Naanza na yupi kweli?
Au sisimame?
Yaani anza na misha kidogo tu ili upate.
Tukiwa tunacheka utashuka hapo nani kwanza. Wa. Wow. Nyie mnamcheka nani? Hivi hamjui kama mimi ni mwanajeshi au? Eh?
Yaani akaze
Bora si bado tunazidi kucheka. Ah. Unatoa
Naona mnaleta dharau.
Na mnaleta dharau sio?
Nataka bibi.
Na uliza mnacheka. Hamna bwana, tunaanza kuzuga za kila mtu anaondoka kivyake. Ushaelewa? Ila usicheke, yaani kaza sio nuna.
Sawa, kwanza. Mtu anarudia mara saba.
Kwa kaza.
Ah.
Haya. Bani.
Kule shule kule.
Wewe tuongee kama ina rekodi bwana. Sasa yule unafanya kazi.
Inaenda. Hii imeenda, hii imeenda.
Haya. Alishasema utakula kiapo.
Anzia kwa Neema.
Utakula kiapo? Kiapo ndo chakula gani hicho? Utaniletea kidogo na mimi nionje. Haya.
Action.
Eh? Ah. Japika cho wewe tutazungumza.
Najua mimi nani? Eh, nacheka cheka nini? Najua mimi nani lakini? Yes, bado mtakuwa mnacheka.
Hapo ndo utatoa.
Mnacheka cheka nini? Mnajua mimi nani lakini?
Ah, unacheka cheka nini? Unajua mimi nani? Au amjui kama mimi ni mwanajeshi nini? Unatoa. Unatoa chuma. Rudia tena. Hapo toe kabisa na chuma. Arudi hapo ndo umekaa.
Hayo tayari. Tayari.
Bado.
Bado zoezi la mwisho hili.
Bado hili. Ondoka ndio unashuka.
Mnajua mimi nani? Mnacheka cheka nini? Eh? Mnajua mimi nani?
Ah, usirudie tena.
Ah.
Yaani mnacheka cheka nini sasa?
Anaongea ongea mara moja.
Mnajua mimi nani? Hamjui kama mimi ni mwanajeshi? Unatoa.
Mbona maneno matatu sio magumu.
Sasa sio magumu. Utazoea tu. Wewe unakuja kila mtu.
Mnajua mimi nani?
Eh?
Mnacheka cheka nini? Eh? Mnajua mimi nani?
Usirudie tena. Unajua mimi nani?
Ah.
Yaani mnashika shika nini sasa? Hivi unajua mimi nani? Hamjui kama mimi ni mwanajeshi? Chuma. Tunatawanyika basi na kumaliza. Kidogo tu. Ah. Toa sauti, yaani usiogope.
Mnajua mimi nani?
Hivi mnajua mimi nani?
Mnajua mimi nani? Hamjui kama mimi mwanajeshi au?
Hem, rudia tena. Hiyo kidogo ulipatia. Lakini haya. Haya, tu hapo. Haya,
Mnajua mimi nani? Hamjui kama mimi mwanajeshi?
Mimi naenda nini bwana? Ya kama hii.
Hapo fresh.
Lakini yaani sauti usi nani usibanie banie. Yaani toa, yaani toa.
Ah, mimi naba.
Toa sauti.
Mnajua mimi nani?
Yaani wewe unaiedit sauti, unaiigizia yani.
Isiwe yaani mtu yaani sio ya kuigizia, ya kawaida tu.
Yaani wewe kama kweli panic. Hivi umeona mimi ninavyotoa sauti yangu?
Eh.
Wewe mwanangu vipi wewe? Hivi unajua mimi nani? Umeona? Hivi hivi unavyoongea hivi. Sio